Bado unatutazama kutoka hapa jimbo la Manyara Magharibi mkoani Manyara, ambapo inafanyika ibada maalum ya kumwadhimisha Bwana katika miaka 85 ambayo Bwana ametembea na kanisa hili. Na kwa mara hii nipo na mwangalizi, yeye ataeleza ni mwangalizi wa sehemu gani, lakini tutafahamu machache kutoka kwake. Ni sehemu nyingine ya kanisa. Tumemtazama hapa makamu askofu akieleza kwa eneo la jimbo, lakini sasa hivi tutamsikia mwangalizi naye akituambia kwa eneo la sehemu ambayo anaisimamia, na baadaye tutafahamu kwa kanisa la mahali na tutafahamu kwa eneo la kanda na hatimaye kanisa taifa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Tupo live TAG Online TV na natamani tufahamu na mtazamaji wetu ajue Tunazungumza na nani.
Ndio. Amina.
Nimemtaja tu hapa ni mwangalizi, afahamu mtazamaji mwangalizi wa sehemu gani. Karibu baba.
Asante. Naitwa mchungaji Malkiori Mao, mchungaji wa kanisa la TAG Penuel Dermi, mwangalizi wa sehemu ya Babati Magharibi.
Naam, mchungaji Mao ni mwangalizi wa sehemu ya Babati Magharibi na tupo jimbo la Manyara Magharibi. Baba, kwenye kumwadhimisha Bwana maadhimisho haya tulitoka idara tukasogea kanisa la mahali tukaenda sehemu na baadaye tuko jimbo. Sehemu zote hizi tukitaja kanisa, Bwana ametenda makubwa kwa eneo la kanisa taifa. Kwa eneo la sehemu ukilinganisha na wakati unachukua kanisa na sasa hivi kuna utofauti gani? Na kanisa kwako lilichukua mwaka gani ukilinganisha mwaka ule na mpaka sasa mnamwadhimisha Bwana kile Bwana amewatendea?
Tunamshukuru Mungu. Wakati tulipoanza kanisa, kanisa ni ndogo sana, lakini mwaka huu tumeadhimisha miaka 37 ya kanisa la TAG Penuel Dermi, na kanisa limeongezeka na jengo la kanisa tumejenga. Kwa hiyo na watu wamefurahia sana hayo maadhimisho na tumeona mkono wa Mungu, maana katika hiyo maadhimisho kikubwa tunamshukuru Mungu kwa yale makubwa yaliyotutendea.
Oh. Na hali ipoje? Hali ya kuongezeka na kukua kwa kanisa. Unasema umetaja miaka mingi, ni miaka ya mtu mzima huyo tangu mlichukua kanisa mpaka mnamwadhimisha. Bwana amelifanyaje kanisa kwa eneo la sehemu ya Babati Magharibi tangu uwe mwangalizi sehemu hiyo?
Tangu nilipoanza sehemu makanisa yameongezeka, idadi ya washirika zimeongezeka, na pia katika sehemu tunaendelea kusaidia matawi yale ambayo sasa hivi yanasaliwa. Tunanunua viwanja kwa kupitia michango kutoka kwenye makanisa ya sehemu.
Na kanisa limezaa makanisa mengine bila shaka, kwa maana umesema mnanunua viwanja. Kanisa mpaka sasa la Penuel limezaa makanisa mangapi?
Penuel imezaa makanisa matatu.
Oh. Hongereni sana. Na sasa hivi tunaelekea kilele cha maadhimisho haya tarehe 14 mwezi wa 7, siku si nyingi pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wewe unazungumza kwa niaba ya waangalizi, unawaambia nini wana TAG duniani kote ambao wanafuatilia matangazo haya, lakini na wao wakiwa wanaungana na wana TAG wengine katika kumwadhimisha Bwana kwa miaka 85?
Mimi nawaomba wana TAG wote wa kanisa la mahali pamoja, ile ambalo mimi nalo liongoza, kanisa la sehemu, jimbo na kwa ujumla makanisa yote ya Tanzania TAG, tujumuike pale Dar es Salaam kwenye kilele cha maadhimisho ya taifa.
Naam, mtazamaji, ni mchungaji Mao, mwangalizi wa sehemu ya Babati Magharibi, kama ambavyo umemsikia akieleza mafanikio kanisa liliyopata, lakini ikiwa ni pamoja na kuongezeka, na akisema kanisa la mahali ambalo ndilo analisimamia nalo limezaa makanisa mengine. Hakika Bwana Mungu ni mwema kweli kweli, na utafahamu mengi leo kutoka hapa kwa maana ya jimbo hili na kwa yale ambayo yamefanyika kwa siku ya leo. Usisahau mgeni rasmi ni askofu wa kanisa zuri la TAG Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, lakini mkuu wa wilaya ya Hanang' yupo hapa akimwakilisha mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga, na mimi ni Mwinuke Emmanuel. Huyu ni mchungaji Mao, mwangalizi wa sehemu ya Manyara Babati Magharibi. Baba, asante kwa kuja.
Asante.
Na niwatakie heri kwenye kumwadhimisha Bwana.
Amina.
Naam.
Amina.
Mtazamaji usiondoke, na wewe ambaye ndio unaungana nasi, hakikisha una subscribe hapo TAG Online TV, yote ambayo yanaendelea hapa na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya TAG utakuwa wa kwanza kukipata. Mwambie na mwingine.